Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata Selemani Haruna maarufu kwa jina la Kwata mwenye umri wa miaka 24 kwa tuhuma za kumuua Editha Charles mwenye umri wa miaka 22, binti wa kazi za ndani, na kuuficha mwili huo katika stoo ya vifaa vya ujenzi katika nyumba ya Agatha Stanslaus jijini Dar es Salaam. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa uchunguzi wa awali umeonyesha mnamo Julai 6, 2022 majira ya asubuhi mtuhumiwa huyo alifika kwenye nyumba aliyokuwa anaishi binti huyo wa kazi akijifanya fundi wa umeme na kwamba alitakiwa kuweka balbu. Kamanda Muliro amesema kuwa baada ya kuingia alimshambulia kwa kitu chenye ncha kali binti huyo na kumuua, halafu akavunja chumba cha mwenye nyumba na kuiba shilingi 1,800,000 na kisha kutoweka.
Ambaye amefahamika kwa jina la Selemani Haruna maarufu kwa jina la Kwatu mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni makua mkazi wa Kimara Temboni ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kumuua binti wa kazi aliyefahamika kwa jina la Editha Charles mwenye umri wa miaka 22, Mkerewe, ambaye alikuwa anakaa kwenye eneo la Kimara Temboni, na baada ya kumuua aliuficha mwili wa binti huyo kwenye store ya nyumba na kuweka vifaa vya ujenzi juu yake ili asiweze kupatikana. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyo ambaye nimemtaja kwa jina lake, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022 alifika kwenye nyumba hiyo ya mama aliyefahamika kwa jina la Agatha Stanslaus akijifanya ni fundi wa umeme na kwamba alitaka kuweka balbu katika nyumba hiyo. Baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo, alianza kumshambulia kwa kitu chenye ncha kali binti huyo aliyejulikana kwa jina la Editha, na baadaye akamuua. Baada ya kumuua, alivunja chumba cha mama mwenye nyumba, akaingia ndani, akaiba pesa taslimu shilingi 1,800,000 na kuondoka nazo. Jeshi la polisi lilipata taarifa hiyo na kuanza kufanya uchunguzi wa kina, huku ikihusisha wataalamu wake wa uchunguzi wa kisayansi na kutumia vyanzo vingine vya kiuchunguzi, na kufanikiwa kubaini kuwa mtuhumiwa huyo siku hiyo aliingia kwenye nyumba hiyo majira ya asubuhi baada ya mama kuondoka, na alikuwa ameshabaini mama huyo akiondoka anarudi usiku saa 3. Aliingia akamuua na kuiba vitu hivyo. Mtuhumiwa huyu alihojiwa kwa kina, akakiri kufanya tukio hilo, akakiri kuiba pesa hizo, akakiri kuonyesha kiasi cha pesa alizoziiba ambazo zilipatikana shilingi 600,000, na pesa zingine alikiri kwamba tayari alikuwa amekwisha fanya manunuzi ikiwemo kununua simu mpya aina ya Infinix, lakini pia alinunua nguo mbalimbali na matumizi mengine binafsi ya kistarehe. Mtuhumiwa huyo aliweza kuonyesha vitu hivyo pamoja na pesa, lakini pia alionyesha sehemu alipomficha binti huyo kwenye stoo ya nyumba hiyo ambayo alikuwa amewekea vitu mbalimbali vinavyohusiana na ujenzi ili asiweze kupatikana. Kitendo alichokifanya mtuhumiwa huyu ni cha ukatili uliopita kiasi. Atapelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo na atashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria kulingana na tukio alilolifanya.
Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.